Na ni kilio kikubwa sana. Leo hii ni tunaambiwa Tanzania elimu bure. Uongo kweli? Uongo kweli? Elimu bure hiyo vipi? Mtoto anaenda shule, unaambiwa upeleke kilo 120 za mahindi. Anaenda kusoma kufanya biashara ya unga. Shuleni siku hizi kuna maduka ya unga, si ndio? Maduka ya sembe. Manake kilo 120 mtoto anakulaje kama sio ubadhirifu, kama sio wizi? Hatuishie hapo. Maharage kilo 60, jamani, au mbegu. Wanalima wenzetu mashamba labda. Kilo 60 mtoto anapeleka shule. Hapa sijazi convert, sijazibadilisha hizi kilo kuwa shilingi. Nazungumzia kilo, nazungumzia viroba. Leo hii unaenda shule, unampeleka mtoto shule, unampeleka na kikere, kile kikirukuu kidogo. Sasa unampeleka shule au anahama nyumba? Maana kwa kuhama kilo 120, sisi tunaita vituvi. Kilo 120 za mahindi, huku na kilo 60. Jamani, huko si kuhama. Aishi hapo. 57,000 za kusaga hayo mahindi. Kusaga mahindi kilo moja shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Shilingi 100. Kilo 57, 57,000 inasaga kilo ngapi? Kila mwanafunzi mmoja. Jumlisha, zidisha mara wanafunzi 300 wa shuleni. Shilingi ngapi? Au wako wa shule unajenga vibanda? Maanake unajiuliza hizi pesa zinaenda wapi? Ni jasho letu, ni mahangaiko yetu, ni mateso yetu. Mahindi haya yanatoka kwenye mashamba hayo ambayo tembo wanavamia na hatulipwi fidia. Ng'ombe wanakula, hatulipwi fidia, na wala kesi hatujui za kuendelea, lakini bado tunatakiwa tupeleke, na mwisho wa siku watoto wakimaliza bado hakuna ajira, bado tunaendelea. Kuna ujenzi shilingi 100,000. Ujenzi kila mtoto imepungua pungua kwenye 90 hapo, lakini mashule mengi ni kuanzia 100,000 na kuendelea. Mchango wa ujenzi wa shule, ili elimu bure au elimu tuiteje kwa mfano? Hii elimu pesa, si ndio? Elimu uwekezaji maana yake. Na bora sasa ungekuwa unawekeza kwa mtoto wako, unawekeza kwenye matumbo ya watu ambao hawana hata huruma, ambao ni wabadhirifu, ambao hawatakii mema nyie wana Tunduru Kusini. Haishii hapo, tuna mitihani ya form 4 79 kwa kila mtoto. Zinaenda wapi? Mlishaambiwa mapato na matumizi, mkaambiwa 79 ya kila mtoto inaenda kushughulika na nini? Bado hatujamaliza, tunapeleka na mafuta ya kula. Si ajabu hata walimu wanapika vitumbua kwa ajili ya mafuta mnayopeleka. Jamani, mafuta lita moja kwa watoto wote, madebe mangapi?